Niliwaambia kwamba mimi bwana sinaga upendeleo wa dini, wote ni wa kwangu. Si ndio jamani? Watu wote ni wa kwangu. Siku moja kulikuwa na maulidi hapa Hedaru mwaka jana, alikuja Shehe Kidago, nilialikwa pale, nadhani mliniona, nilivaa, nilipendeza sana. Nikaambiwa pale tulipokuwa tumesimama ni sehemu itajengwa msikiti, si ndio? Sasa nikasema kama panajengwa msikiti na bado pako kwenye msingi, maana yake kwamba na mimi ni mbunge wenu na mimi napenda msikiti uishe vizuri. Nikaahidi mifuko 500 ya simenti. Hedaru ni kata kubwa, wanastahili huu msikiti ujengwe. Ninamkabidhi imamu wa msikiti wetu mkuu wa Hedaru shilingi milioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti Hedaru. Huu ndio mchango wa mbunge David Mathayo. Asanteni sana.
Mimi ninaitwa Abasi Ibn Amini, ni imamu wa msikiti mkuu wa Hedaru. Mbunge mheshimiwa, mimi watu wa siasa kidogo tabu, lakini nimezoea kuzungumza. Leo una furaha, tena furaha iliyopitiliza. Kuna methali moja ya Kiarabu inasema, bakhili ni mtu ambaye anaishi muda mrefu katika maisha yake bila ya kuonja ladha ya maisha, bila ya kuonja utamu wa maisha. Lakini methali hii ni kinyume, kwamba mtu mkarimu kama mheshimiwa, sehemu ndefu ya maisha yake ina furaha. Nilikuwa namfuatilia tangu muda mrefu, alikuwa ana furaha zaidi. Na mmoja aliulizwa, ukarimu ni nini? Ukarimu ni pale unapotoa kitu kumpa mtu hali ya kuwa una furaha. Na mheshimiwa leo alikuwa na furaha iliyopitiliza. Lakini tunaambiwa kwamba mheshimiwa wakati anazungumza asema muje mshukuru. Unaweza ukalichukulia kwamba mchezo mchezo jambo la kushukuru. Tunaambiwa kwamba asiyewashukuru watu, kama huna kawaida ya kuwashukuru watu, hata Mungu huwezi kumshukuru. Kwa hiyo Bwana, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunafundishwa kwamba yoyote akikutendeni wema mlipeni. Kama hamna cha kumlipa muombeni kwa Mungu. Bwana, tunamuomba Mwenyezi Mungu akuondolee kila balaa, lakini akukinge na kila balaa, lakini akujalie uzidi kung'aa.
Amina. Amina. Amina.
Tutapigania na wewe na tutakuombea dua mbalimbali mpaka utapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina. Amina.
Wala usiogope, usiwe na hofu.
Amina.
Tutapigana na wewe, utapata dua nyingi sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina.
Inshallah, mimi jina langu naitwa Sheikh Muhsini Ibn Ayubu Ibn Tunutu wa hapa hapa Hedaru.
Sawa sawa.
Sheikh, dua utazipata kwa hali na mali.
Kata ya Hedaru kwa matumizi mbalimbali ya shughuli za kimaendeleo na madhehebu ya dini katika kata yenu hapa nimeleta saruji mifuko 200. Mifuko 200 ya saruji iko hapo, nitaitaja itagawanywa wapi na wapi, lakini pia nimeleta mabati 135 kwa ajili ya kata yenu ya Hedaru, lakini pia nimeleta rola 14 kwa ajili ya maji na nitataja ni za wapi, na nimeleta viti 250 ambavyo pia nitasema ni vya wapi. Nataka nitoe ufafanuzi. Yote yaliyofanywa na serikali yametajwa. Haya ni ya kwangu binafsi, hela yangu ya mfukoni niliyosema hawa watu ni watu wangu, wananipenda, siwezi nikawaacha, na waunga mkono kwenye shughuli zao. Na ndio maana hapa kuna fedha zinahusu mashirika ya dini, kuna fedha zinahusu wakina mama.
Sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele. Mcheze na mwana wa kaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.